Fanikisha kurudi kwa mume wangu. Baba Karobo ndio mwanaume pekee anayenipenda kwa dhati.
Sonia anasema hataki kabisa kukata tamaa, lakini ghafla anapokea simu kutoka kwa Mustafa. Simu ya Mustafa inakuwa ni ngumu sana kuweza kuipokea. Je, unafahamu ni kwa nini imekuwa ni vigumu sana kuweza kuipokea simu ya Mustafa baada ya kuweza kuiona kuwa yeye ndo anapiga? Mbaya zaidi ni kwamba kajawa na hasira kubwa sana. Kumbuka aliweza kukimbia na pesa. Kumbuka pale ambapo Mustafa alipokuja kudaiwa aliweza kusema kwamba Sonia ndiyo ambaye alikimbia. Kwa hivyo moja kwa moja atakuwa alikimbia na pesa. Kwa hivyo hiyo simu inayopiga sio simu ambayo ni salama, ni simu ambayo inamtaka aweze kurejesha pesa zake ambazo ameweza kuziiba. Kwa hivyo moja kwa moja ni ngumu sana kuweza kuipokea hiyo simu. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, karibu na nikukaribishe. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukikubali na kuipenda tamthilia hii, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo hapo sehemu hiyo, basi bonyeza neno subscribe, alafu kisha sehemu ya comment tuambie, andika maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekiona. Kwanza kabisa tuambie kuhusiana na cheni ile ambayo imeweza kudondoka. Kumbuka Mama Karobo ameweza kuanzisha vita kubwa sana, na neno la kunoti ni kwamba kasema anataka kuweza kupitia kwa Karobo, anataka aweze kumtumia Karobo kuweza kufanikisha malengo yake. Sasa kumbuka Karobo aweza kupewa kinga, lakini ile kinga cheni imeweza kudondoka. Lakini kwa sasa ni kwamba kuna kitu ambacho huenda ukawa hujakielewa katika tukio zima la Kisoda kuweza kuonekana vile. Nitakufafanulia, lakini pia nitakufahamisha ni kitu gani ambacho kinachokwenda kutokea. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe, lakini pia sehemu ya comment tuandikie hapo, andika maoni yako kuhusiana na kile kwa upande wako kwamba je, kwa sasa unaonaje maisha yatakuwaje ya Sonia kwa sasa ambapo anapokwenda kupambana upya, lakini pia maisha mapya ya Mdoli ambapo kwa sasa msaada umepungua kabisa. Kwa sasa unakwenda kupungua msaada wa Kisoda, lakini pia upande mwingine Kisoda, ile connection ya Kisoda pamoja na ule binti imeweza kuvunjika kabisa. Yaani kwa sasa yule binti ambaye alikuwa akimlinda ambaye alikuwa ndani ya Kisoda, kwa hivyo moja kwa moja ameondoka. Sasa niukaribisha moja kwa moja na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unafurahia, lakini katika episode inayofuata naomba nikukumbushe kwamba kama unamkumbuka mama yake na Kisoda, je, unamkumbuka mama yake na Kisoda? Mama yake na Kisoda mwanzoni kabisa aliweza kukaa kabisa na Kisoda akamwambia kwamba aweze kuhakikisha anampambania, aweze kumtafutia dawa, maana mtaani wanamsifia Kisoda ni mtu mwenye nguvu, lakini haoni msaada kwa mama yake. Mama yake anaishi maisha magumu sana, anateseka sana na wanaume. Sasa swali leo nataka niweze kukuuliza swali kwamba je, unamfahamu mama yake na Kisoda? Kama unamfahamu nijuze hapo kwenye comment kama unamfahamu, ili tuweze kuunganisha katika hatua inayofuata, kwa sababu ndicho kipengele ambacho kinachokuja sasa. Basi moja kwa moja nikualike na tuweze kutazama uchambuzi hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini pia tuko na nafasi ya kuweza kutazama ni kipi ambacho kilichojiri. Sasa ukija kutazama katika episode ile iliyoisha, tuliweza kuona namna gani ambavyo kwa upande wa Mdoli aliweza kumpiga kofi huyu ambaye ni Baba Karobo. Wakati anapiga kofi pale ni kwamba alikuwa haelewi kabisa kitu kinachoendelea. Yaani ni kwamba alikuwa ni kama amepofukwa, lakini ni kwamba alikuwa na hasira sana. Alikuwa akiwa na mawazo dimbu, yupo kwenye dimbu la mawazo, huku akiwaza sana na akifikiria kuhusiana na mdogo wake na Baba Karobo ambaye ni yule. Sasa alikuwa akiwaza sana, kitu ambacho kilimfanya aweze kumpiga hata makofi, kwa sababu alikuwa anamuona kuna namna fulani. Kwa sababu ukija kutazama ni kwamba Baba Karobo ni kama alikuwa anataka kuweza kumvua sketi hivi, kitu ambacho kilimleta au kilimwekea emotion kwamba aweze kumkataa au kuweza kumpiga kofi Baba Karobo, lakini akaanza kumwomba msamaha. Lakini pia tumeweza kushuhudia kikao na moja kwa moja. Sasa hapa ndipo nitakapoelezea sasa kwamba hapa katika movie hii kuna watu wawili, huyu mdoli, huyu Kisoda. Kisoda amegawanyika katika pande mbili, ambapo kuna Kisoda huyu alafu pia kuna mwingine sasa ambaye yupo ndani ya Kisoda, ambaye huyu ambaye yupo ndani ya Kisoda Bila shaka wengi sana wanamfahamu na tangu mwanzoni kabisa wamekuwa wakimuona. Tangu mwanzoni kabisa alikuwa akijibadilisha, akiingia ndani ya Kisoda, mwisho wa siku akitoka, akiingia, akitoka. Sasa yote kwa yote ni kwamba sasa kwa sasa lakini kama umfahamu huyo mdada ambaye huwa anavaa gauni jeusi na kitambaa cheupe, anafahamika kwenye movie anaitwa Kimbulu. Kwenye movie anaitwa Kimbulu. Kwenye movie anaigiza kama Kimbulu, lakini jina lake la kawaida ni Debora, anaitwa Debora. Lakini kwenye movie ameigiza kama Kimbulu. Kimbulu sasa ndiye ambaye yeye kwa mwanzoni kabisa, kwa wale ambao wamekuwa wakitazama movie hii mwanzo kabisa, tunafahamu kabisa ni kwamba alikuwa ameletwa kwa ajili ya kuweza kumsaidia Baba Karobo kwa lengo zima la kuweza kulipiza kisasi, hasa kuhakikisha ukoo wa Baba Karobo hauingiliwi au hausumbuliwi na majanga yote yale. Sasa ni kwamba kwa sasa nguvu zake zimeisha kwa sababu alizitumia ndivyo sivyo, alifanya makosa. Sasa nguvu zinaisha ni kwamba inabidi wamtenganishe kati ya Kisoda pamoja na huyu. Sasa Kimbulu alimtumia Kisoda kuweza kumuingia ili kusudi aweze kufanikisha mambo yake yote ambayo amekuwa akiyafanya siku zote. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya au iliwaunganisha. Sasa kwa sasa ameweza kutoka. Kwa hivyo sasa hivi tunaelekea katika maisha mapya kabisa ya kitofauti ambayo kikweli wengi watashangaa, hasa kwa sababu mwanzoni kabisa tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Kisoda ameweza kumnawa au kumkataa kabisa huyu ambaye ni Mdoli, huku akidai kwamba yeye kiufupi, ukijaribu kutazama ni kwamba kiufupi haelewi kile kilichoendelea kwa sababu yeye karudishiwa uwezo wake ule mdogo, kwamba bado ni mdogo na ni mtoto mdogo. Katika siku nyingine ni ya Lemi ambao walikuwa akifarijiwa na nini, huyu kidogo Lemi kidogo yeye anakatakata tamaa tofauti na huyu ambaye ni Sonia. Sonia yeye yule ameshapitia mengi mengi kweli kweli, kwa hivyo ndio maana niliona kama jambo dogo baada ya sasa kuanzisha vita mpya rasmi kuweza kujipanga. Sasa lakini kitu kingine tumeweza kuona Mdoli, tumeweza kuona Kizibo akielekea nyumbani kwa Nasla kule kwa Fashion, kitu ambacho kimesababisha iweze kutokea mvutano wa sintofahamu na hali nzito sana ambayo imeweza kupelekea vita kubwa sana ambayo ilikuwa ya sintofahamu. Kitu kingine tumeweza kuona jinsi gani Baba Karobo ameweza kupewa cheni ambayo itamlinda. Sasa hapa ilibidi aweze kupewa msaada na hata walau hata na Kisoda na nini, lakini hii cheni atakuja ipate, ila itakuja kupatikana kwa kazi kubwa sana. Hii cheni itakuja kupatikana kwa kazi kubwa sana. Lakini kumbuka Omari yupo kwa sasa, atakuwa akitoa msaada mdogo mdogo wa hapa na pale kwa sababu aliweza kuingia. Kwa hivyo kwa sasa tusitegemee makubwa sana, hasa maisha mapya, hasa kwa upande wa Sonia ambapo rasmi ameanzisha majeshi yake mapya. Swali langu ni kwako kwamba je, atafanikiwa? Sasa katika upande wa kuweza kuambia ni kipi kitajiri ni kwamba Sonia anakwenda kuhakikisha anamtumia huyu ambaye ni Karobo, lakini Karobo atakuwa hana kinga, kitu ambacho kitasababisha mambo yaweze kwenda ndivyo sivyo. Naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mdoli amekuwa ni mtu mwenye hasira sana hata kwa Baba Karobo, na hii yote ni kwa sababu vitendo ambavyo ameweza kufanyiwa na mdogo wake na Baba Karobo ambaye ni Kizibo ndivyo vinamfanya aweze kuwa na hasira. Lakini kumbuka kitu kimoja, kuna siku Baba Karobo alimwambia Mdoli kwamba waweze kumfukuza Kizibo, lakini Mdoli alikataa kata kata, na aliweza kumpa sababu kwamba huyu Kizibo unayemuona ni mtu mbaya sana zaidi ya Sonia, na akaweza kumweka wazi na kumwambia kwamba hajui hata kama ni mdogo wake kweli kweli. Lakini leo ameweza kujishuhudia yote yaliyotokea na aliyomkuta. Kikweli na kiuhalisia, Kizibo aliyoyafanya ni mambo mabaya sana na mazito. Ama hakika kama ni mdogo wako lazima utashangaa sana, utashangaa tena zaidi na zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao aidha kwa namna moja ama nyingine umefurahia juu ya yeye kufukuzwa pale, lakini kitu kingine aidha kimekuumiza sana kutokana na hali ambayo aliweza kuionyesha Kizibo, namna gani ambavyo ilivyo kwamba ni mambo ameonyesha jinsi gani kwamba yeye ana roho mbaya sana sana, roho mbaya sana ambayo kikweli ni kwamba ukijaribu kuipima ni ngumu sana, hasa kwa ndugu, yani kama ni mdogo wako au ni dada yako au ni nani, basi inakuumiza sana. Naomba uweze kujuza hapo kwenye comment kwa upande wako ni kipi ambacho umejifunza kupitia ile scene ambayo iliweza kutokea, namna gani ambavyo scene ya kwanza kabisa ambapo Mdoli na Kizibo na Baba Karobo walivyokuwa, lakini kisha namna gani ilivyotokea. Lakini pia baada ya hapo nitakufahamisha kwa nini Mdoli amekasirika sana na hataki kabisa waweze kufanya chochote kile, na maamuzi yake kwa sasa ambayo anakwenda kuyafanya ikiwemo kuweza kuwafukuza hapo wote au kuweza kuona namna gani kitu gani kitakachofanyika. Nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba niukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ni kufahamisha yale matukio ambayo yanayokuja. Tukio la sini ile nzima tusiweze kuliongelea, tuweze kuanza na tukio zima la Kalo ambapo aliweza kukutana na yule ambaye mara ya kwanza kabisa aliweza kumpa pesa. Ama hakika kujaribu kufikiria ni kwamba wanaume tuna kazi kubwa sana, hasa kwa wasichana. Pale unapomtongoza anakuambia anakaza kweli kweli, lakini kama ulivyoona jamaa hata hawazi, yani ndo kwanza anaona kwamba anasema kwamba one day yes. Hii ikiwa ni ishara kwamba bado ataendelea kupambana kuweza kuhakikisha anampata huyu Kalo, na lengo zima ni kwa sababu anaona kabisa na anajua, lakini huenda Kalo anamjua huyu kijana kwamba ni kijana fulani hivi ambaye hana pesa, hana lolote lile. Kwa hiyo ndio maana anaamua walau hata kumkataza kabisa ile serious asiweze kuendeleza kile ambacho anakitaka. Sasa huku mambo yakiendelea kuwa mengi zaidi, ni wakati ambao tuliweza kuona pia lakini pia katika hiyo issue kufahamisha ni kipi ambacho kitakujili, mambo ataendelea kumtongoza tena kwa awamu nyingine, japo itafika stage Kalo kuna hatua atakayofikia atakosa pesa kabisa, alafu mwamba atakuwa ni msaada, kitu ambacho kitaleta ile hamasa fulani hivi ambayo inakuwa ni ya kitofauti sana. Sasa tukija katika issue nyingine, tuliweza kuona Baba Karobo akiwa amechanganyikiwa na tukaweza kupewa taarifa kwamba kauza kule nyumbani. Sasa ameuza kule nyumbani kwake. Sasa kauza nyumbani kwake, halafu kumbuka anakaa kwa msichana huku. Je, mambo yakibadilika huku itakuwaje? Ndio kwanza tumeweza kuona namna gani ambavyo Mdoli kakasirika na nini, hana Baba Karobo hana cha kufanya. Sasa kwa upande wangu mimi nilikuwa sishauri sana aweze kuuza kule nyumbani, kwa sababu kule ni nyumbani kwake, pale ni sehemu ambao ataishi. Je, huku mambo yakibadilika itakuwaje? Hiyo ndio shida ambayo kiukweli Kolisia ameweza kuiwaza. Lakini pia anaweza kama amewaza hivyo kwa kumkomoa, lakini haikuwa ni njia sahihi, kwa sababu kama ni kwake pale ilibidi aweze kumfukuza, lakini sio kwenda kupauza tu kwa kukurupuka. Kapauza hajui kesho kesho kutwa na yeye anaweza akafukuzwa kwenye ile nyumba, kwa sababu ndo kwanza mambo yamebadilika. Mdoli kakasirika sana, akaweza kuona kwamba huyu anaweza akabadilika akawa kama huyu dada yake, japokuwa ni kwamba yote Anayajua kabisa Baba Karobo kwamba huyu Mdoli, huyu Kizibo ni mtu mbaya sana, mtu mbaya sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba tunamshukuru sana Omari ambaye ameweza kutoa msaada mkubwa sana kuweza kuhakikisha ukweli unafahamika. Siku zote ukweli ukifahamika kinakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu husaidia kuweza kuepusha mambo mengi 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 sana ambayo aidha angeweza kutokea siku za mbeleni na kuweza kuleta shida kama endapo ukweli usingejulikana. Kwa sababu kama unavyojua ujauzito ulitoka, lakini awamu hii alikuwa anakuja kuwawekea dawa ambazo kiukweli na kuhalisia zilikuwa ni hatari zaidi, hasa kwa upande, kumbuka zilikuwa zina majina kwamba hii ya Baba Karobo, hii ya Mdoli. Kwa hivyo hapo ilikuwa ni targeted one. Mdoli ndio alikuwa na shida kwa sababu yeye ndio alikuwa anatakiwa aweze kuondoshwa, alafu Baba Karobo aweze tu kupewa dawa kidogo tu ili kusudi iwe rahisi kuweza kumshawishi na nini mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa tuje kwa kumalizia zaidi, tumeweza kuona kitu cha kushangaza ni kwamba mama Karobo ambaye ni Sonia akitaka kununua nyumba. Sasa maswali, je, pesa katoa wapi? Pesa katoa wapi? Mama Karobo kitu anachokitaka sasa hivi ameanza kuwa tapeli. Anataka aweze kuishi kwa siku chache alafu anasepa. Hana lolote lile, ila anajaribu kucheki mazingira. Ndio maana alimzungusha hata huyu dalali hela yake. Dalali ameng'ang'ania kweli kweli, lakini Mama Karobo anaonekana hana hela kabisa. Ukijaribu kutazama mazingira alivyokuwa, anaonyesha kabisa hana hela. Ndio maana hata dalali alikuwa anazungushwa. Lakini kitu kingine tumeweza kuona ni kwamba Fosheni analalamika sana na Wazana kwa sababu huyu ambaye ni Nasra anamchanganya sana, hususan kwa upande wa issue za pesa. Sasa kiukweli na mwanamke kama huyu ambaye umemnunulia kitu juzi alafu anataka tena na anaonekana kama kukasirika hivi, basi sometime inaweza ikawa kulostisha ukiendelea na hiyo tabia. Inabidi mwanamke kidogo aweze kuwa na kuelewa pale muda ambao una pesa, muda ambao hauna. Hii inaweza ikasaidia na ikafanya kitu kizuri cha siku za mbeleni, isije ikawa shida kubwa sana. Sasa tuje kumalizia kabisa kwamba Mdoli amekasirika hadi anampiga kofi Baba Karobo. Kakasirika sana, kaumia sana, ambapo hapa Baba Karobo inabidi aweze kutumia busara sana kuweza kuongea naye, asimlazimishe. Tumeweza kuona jinsi gani nilivyokuwa akitaka kama kumvua nguo hivi, ikiashiria kwamba kuna kitu ambacho anakitaka. Kwa hivyo Baba Karobo inabidi aweze kutulia kwa sasa, kwa sababu Mdoli anaonekana hayupo sawa kutokana na kile ambacho alichokiona. Basi na imani kubwa nafurahia, lakini kujuza tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Mdoli amekuwa ni mtu mwenye hasira sana hata kwa Baba Karobo, na hii yote ni kwa sababu vitendo ambavyo ameweza kufanyiwa na mdogo wake na Baba Karobo ambaye ni Kizibo ndivyo vinamfanya aweze kuwa na hasira. Lakini kumbuka kitu kimoja, kuna siku Baba Karobo alimwambia Mdoli kwamba waweze kumfukuza Kizibo, lakini Mdoli alikataa kata kata, na aliweza kumpa sababu kwamba huyu Kizibo unayemuona ni mtu mbaya sana zaidi ya Sonia, na akaweza kumweka wazi na kumwambia kwamba hajui hata kama ni mdogo wake kweli kweli. Lakini leo ameweza kujishuhudia yote yaliyotokea na aliyomkuta. Kikweli na kiuhalisia, Kizibo aliyoyafanya ni mambo mabaya sana na mazito. Ama hakika kama ni mdogo wako lazima utashangaa sana, utashangaa tena zaidi na zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao aidha kwa namna moja ama nyingine umefurahia juu ya yeye kufukuzwa pale, lakini kitu kingine aidha kimekuumiza sana kutokana na hali ambayo aliweza kuionyesha Kizibo, namna gani ambavyo ilivyo kwamba ni mambo ameonyesha jinsi gani kwamba yeye ana roho mbaya sana sana, roho mbaya sana ambayo kikweli ni kwamba ukijaribu kuipima ni ngumu sana, hasa kwa ndugu, yani kama ni mdogo wako au ni dada yako au ni nani, basi inakuumiza sana. Naomba uweze kujuza hapo kwenye comment kwa upande wako ni kipi ambacho umejifunza kupitia ile scene ambayo iliweza kutokea, namna gani ambavyo scene ya kwanza kabisa ambapo Mdoli na Kizibo na Baba Karobo walivyokuwa, lakini kisha namna gani ilivyotokea. Lakini pia baada ya hapo tutakufahamisha kwa nini Mdoli amekasirika sana na hataki kabisa waweze kufanya chochote kile, na maamuzi yake kwa sasa ambayo anakwenda kuyafanya ikiwemo kuweza kuwafukuza hapo wote au kuweza kuona namna gani kitu gani kitakachofanyika. Nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba ni ukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ni kufahamisha yale matukio ambayo yanayokuja. Tukio la sini ile nzima tusiweze kuliongelea, tuweze kuanza na tukio zima la Kalo ambapo Aliweza kukutana na yule ambaye mara ya kwanza kabisa aliweza kumpa pesa. Ama hakika kujaribu kufikiria ni kwamba wanaume tuna kazi kubwa sana, hasa kwa wasichana. Pale unapomtongoza anakuambia anakaza kweli kweli, lakini kama ulivyoona jamaa hata hawazi, yani ndo kwanza anaona kwamba anasema kwamba one day yes. Hii ikiwa ni ishara kwamba bado ataendelea kupambana kuweza kuhakikisha anampata huyu Karo, na lengo zima ni kwa sababu anaona kabisa na anajua, lakini huenda Karo anamjua huyu kijana kwamba ni kijana fulani hivi ambaye hana pesa, hana lolote lile. Kwa hiyo ndio maana anaamua walau hata kumkataza kabisa ile serious asiweze kuendeleza kile ambacho anakitaka. Sasa huku mambo yakiendelea kuwa mengi zaidi, ni wakati ambao tuliweza kuona pia, lakini pia katika hiyo issue kufahamisha ni kipi ambacho kitakujili, mwamba ataendelea kumtongoza tena kwa awamu nyingine, japo itafika stage Karo kuna hatua atakaofikia atakosa pesa kabisa, alafu mwamba atakuwa ni msaada, kitu ambacho kitaleta ile hamasa fulani hivi ambao inakuwa ni ya kitofauti sana. Sasa tukija katika issue nyingine tuliweza kuona.